Mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo. Natumai kwamba unafahamu Jumapili hii ya tarehe 20 pale nchini Benin unapigwa mchezo wa hatua ya makundi, mchezo wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika baina ya mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika mwaka 1998. Hawa ni ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast ambao pia wameshinda taji la nyumbani la pale nchini Ivory Coast mara 24 dhidi ya mnyama Simba kutokea Tanzania, mchezo ambao unataraji kupigwa huko nchini Benin. Na kuelekea mechi hii tunataka kufahamu sasa kiufundi ni nini ambacho Simba wanapaswa kufanya ili kuweza kuzipata walau alama moja ama alama tatu kama ikiwezekana, ili waweze kutengeneza mazingira rahisi ya kufuzu kuelekea kwenye hatua ijayo ya michuano hii. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo, na hapa ninaye mtangazaji wa mechi hii kutokea Azam TV. Huyu ni Gharib Mzinga, aweze kutufahamu ni nini ambacho aweze kutufahamisha ni nini ambacho Simba wanapaswa kukifanya kwenye mechi hii, ni wapi ambapo ASEC Mimosas wana ubora, nani na nani ni watu hatari zaidi. Tunaye hapa Gharib Mzinga. Mzinga, habari yako ndugu yangu?
Salama, alhamdulillah, nashukuru.
Mechi nyingine kwa wawakilishi wa Tanzania, Simba Sports dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, mechi inapigwa Benin. Kwanza kiufundi unadhani mechi kupigwa nje ya Ivory Coast inaweza kuwa faida kwa Simba kwa namna moja ama nyingine?
Ya, na kwa kiwango fulani, kwa sababu Benin sio Ivory Coast na ASEC ni timu ya Ivory Coast, ingawaje bado ni Afrika ya Magharibi, ingawaje bado sio mbali sana kutoka Ivory Coast kwenda Benini. Na kwa faida tu zaidi wamenufaika pia ASEC Mimosas wakiwa Benini, kwa maana ya michezo yao miwili ambayo walicheza dhidi ya RS Berkane, ambao walicheza dhidi ya US Gendarmerie, yote walipata ushindi wakiwa huko huko Benini. Yani maana yake haukuonekana kama ni neutral ground, ilionekana ni uwanja ambao umetoa advantage kwa ASEC Mimosas. Lakini kumbuka kuwa ni uwanja ambao hata national team ya Ivory Coast wamekuwa wakitumia uwanja wa Stade la Metehe huko Cotonou. Na ikumbuka kwenye kampeni ya kufuzu kombe la dunia, Ivory Coast baadhi ya mechi zao walicheza pale, hususan baada ya uwanja wao wa nyumbani wa Alassane Ouattara kufungiwa kwa maana ya kufanyiwa marekebisho kutokana na ubovu wa pitch, walilazimika kwenda Cotonou katika huu uwanja ambao ASEC wanaenda kucheza pia, na walishinda mechi yao pale, nakumbuka dhidi ya Msumbiji walipata matokeo ya ushindi yakawawezesha kuwazidi alama moja Kameruni mpaka katika mchezo wa mwisho ambao walienda kuamua kati ya Kameruni na Ivory Coast ambao walipigwa Japoma, na Kameruni wakashinda bao la Karl Toko Ekambi, wakaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo hizo advantage ambayo tunaiona kwa national team pia tumeiona kwa ASEC Mimosas. Kwa hiyo kuna ile test ya kufeel kuwa uko nyumbani kwa namna fulani hivi. Hiyo ni sawa tu na mazingira ya Tanzania. Let's say Simba angekuwa anacheza mechi zake Kenya ama anacheza Uganda, alafu inakuja timu kutoka Afrika ya Kaskazini kucheza hapa, maana yake wapo kwenye neutral ground, lakini at least anaye feel home advantage ni Simba, kwa sababu Kenya, Uganda bado ni mazingira yale yale ya Kitanzania, kwa maana ya ukanda ule wa Afrika Mashariki na Kati ni ukanda ambao ni mataifa jirani ambayo wanafanana hata kwa kimazingira, kwa asilimia kubwa wamekuwa wakifanana. Kwa hiyo bado ASEC Mimosas ana feel home advantage, lakini tofauti kama angekuwa Abidjan, Ivory Coast, kwenye viwanja ambavyo amekuwa akivitumia. Kwa hiyo bado ile situation ya home advantage anayo ASEC. Na kitu kizuri kwa ASEC, tayari wameshacheza pale michezo kadhaa, wamekaa kambi pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafahamu vitu vingi kuhusu mji, kuhusu mazingira, kuhusu uwanja pia, kuliko Simba ambao ndo wanaenda kwa mara ya kwanza kwenda kucheza katika ule uwanja. Ingawaje kumbukumbu ni nzuri kwa baadhi ya wachezaji wa Simba ambao walishawahi kucheza pale wakiwa na Stars dhidi ya Benini, mchezo ambao Stars walishinda goli moja la Simon Msuva, wachezaji baadhi ya Simba walikuwa pale. Kwa hiyo sio wageni sana. Kwa hiyo inawapa advantage pia baadhi ya wachezaji wa Simba kuelekea katika mchezo huu.
Na unadhani kwa namna ambavyo umewafuatilia ASEC Mimosas, ni timu ambayo ina udhaifu eneo gani ambapo kama Simba wakiutumia wanaweza kupata alama tatu za ardhi ya ugenini kama ambavyo walizipata msimu uliopita kwa AS Vita Club?
Strength ya ASEC always katika safu ya ushambuliaji, kwa sababu mpaka sasa hivi mchezo mmoja tu ndio hawakufunga bao Dhidi ya Gendarmerie.
Ambao walipoteza 2-0.
Yes, 2-0. Lakini hata hivyo walitengeneza nafasi nyingi sana. Yule Ibrahim Konate hakuwa tuna ubora ile siku, lakini walitengeneza nafasi nyingi. Nafikiri ubora wa safu yao ya washambuliaji unatokana pia na ubora eneo la midfield ambao na viungo wazuri akina Mohamed Zougrana, wakina Stephane Aziz Ki ambao wamekuwa wazuri kwenye kutengeneza nafasi kwa wale washambuliaji wao, lakini mambo yamekuwa tofauti katika ule mchezo. Lakini michezo mingine yote wamescore. Sehemu swali lako la msingi, sehemu yao ya udhaifu ni safu yao ya ulinzi. Nimemtaja hapa kiungo Mohamed Zougrana. Huyu ndio N'Golo Kante wa ASEC Mimosas. Ni mchezaji ambaye anafanya interception nyingi, anafukua nini nini, lakini kwa muda mrefu alikuwa kwenye injury. Ndo amerudi sasa hivi, lakini injury yake muda mrefu imemfanya apoteze ule ubora. Na ukiangalia ASEC, kiungo ukabaji mwingine, wanaye mwingine, kuna jamaa fulani hivi ana hate, jina limenitoka hapa. Ana hate nzuri, anakaba, lakini sio kwenye mazingira ya Mohamed Zougrana namna ambavyo anafanya. Kwa hiyo unaona safu yao ya ulinzi inakuwa exposed sana when it comes wanashambuliwa kupitia katikati, labda wanakuwa na udhaifu katika safu yao ya ulinzi na wamekuwa wakiruhusu mabao. Lakini pia mafullback wao Attohoula Yao na Salif Coulibaly wamekuwa na overlap sana kwenda mbele kwa ajili ya kwenda kutengeneza nafasi kwa washambuliaji wao. Huku nyuma kuna magepo wanayaacha, na ASEC wanacheza na walinzi wawili wakati, hali ambayo inawafanya wale walinzi wawe exposed pia wanapokutana na overloading ya wapinzani, kwa maana wapinzani kuja kwa namba kubwa kushambulia, unaona kwa kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo hiyo ni weakness, lakini strength ni kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo unaweza ukapima, yani Simba wanatakiwa kupima kwamba tupambane na nini, twende tukawashambulia kwa sababu wana weakness kwenye defense, ama tukienda kuwashambulia wao wana attacking ngumu, wana sehemu nzuri ya kushambulia, wanaweza katuathiri na sisi. Kwa hiyo ni jukumu linaendelea kubakia kwao, namna gani ambavyo mipango wanaitengeneza kuelekea katika huu mchezo.
Na unadhani sasa Simba wanapaswa kufanya nini ili kuzipata alama tatu kwenye mechi hii? Kwa namna ambavyo unawatazama ASEC, kwa namna unavyoona kikosi cha Simba, nini ambacho wanapaswa kufanya unadhani kwenye mechi hii kinaweza kuwafanya wakaondoka na chochote kitu, kama si alama tatu, pengine hata moja?
Ya discipline. Simba anaenda Cotonou kutafuta alama tatu. Akikosa alama tatu basi apate walau moja. Hakuna namna yoyote ile ya kumwunderrate ASEC, lakini kwa sababu ASEC katika fixture yake ana alama zake 6, anapiga maximum awe na alama 9 ili aende, kwa nature ya kundi lilivyo anahitaji alama 9 ili aende, ikiwezekana hata nafasi ya pili. Namna ya kupata hizo alama 3 ili afikishe alama 9. Mechi ambayo ukiipima kwenye makaratasi anaweza akapata hizo alama 3 dhidi ya Simba, sio dhidi ya Berkane Morocco. Kwenye makaratasi, lakini ingawaje kwenye picha inawezekana mambo yakabadilika. Kwa hiyo mechi hii kwa ASEC anaiangalia do or die, lazima nishinde, must win game, ili mradi awe na maximum points alama 9, alafu angalie uwezekano wa kuenda kwenye mazingira hayo, ikiwezekana aende Morocco akadefend kutafuta walau alama moja. Ndio kitu ambacho anakiangalia kwa haraka haraka. Simba ni top wa kundi mpaka sasa, ana alama zake 7. Maximum point Simba akipata alama 3, yani kule akipata alama 3, mahesabu ya haraka haraka inakuwa tayari biashara imeisha. Yes, kwa hesabu za haraka. Lakini kupata alama 3 inawezekana kwa sababu nyingi. Ukiunganisha details unaona mazingira ya West Africa yako tofauti na mazingira ya Simba kapoteza mchezo mmoja tu huo dhidi ya Berkane, tena ni Morocco. Mazingira ya kule Morocco yako tofauti, Morocco baridi kali. West Africa tofauti na mazingira ya Morocco. Maana kuna mazingira yanayosawili kidogo na mazingira ya East Africa. Hali ya hewa. Yes, kwa hiyo wanaweza kumanage kupata matokeo. Yaani hali ya hewa inawezekana ikawa sio sababu kubwa kwa sababu hata national team nimezungumzia hapa Stars walipata matokeo kule kwa sababu hali ya hewa inasawili na huko hamna utofauti mkubwa. Lakini pia Simba, angalia rekodi yake na West Africa. Mara mbili za mwisho zote hajapoteza. Alishinda dhidi ya Plateau Nigeria bao 1 msimu uliopita. Lakini pia msimu huu kapata sare Niger dhidi ya Gendarmerie. Hiyo ni West Africa pia. Anaenda pia kucheza na ASEC huko kwa West Africa. Kwa hiyo rekodi yake na West Africa haisumbui, ana uwezo kumanage kupata matokeo. Na Simba tayari imeshathibitisha miongoni mwa timu ambazo zina uwezo sio kwenye kundi hili tu, Africa overall. Timu chache ambazo ni kubwa ambazo zina manage kupata matokeo ugenini, Simba akiwemo. Last season alipata matokeo dhidi ya Vita Club. Ukiangalia AS Vita Club na Simba, Vita ni wakubwa kuliko Simba, lakini walipata matokeo. Msimu huu wamepata matokeo ugenini kwa maana ya alama 1 dhidi ya Gendarmerie.
Alama moja ambayo ASEC ameshindwa kupata pale alama. Pengine na Berkane anashindwa kupata alama pale. Hatujui itakavyokuwa mechi yao. Huenda akashindwa pia kupata alama. Lakini kwa kesi ya Simba tayari ameshathibitisha kwamba ana uwezo kuokota alama ugenini, sio msimu huu tu, hata katika misimu iliyopita. Kwa mazingira hayo unaona kuna favor kidogo ambayo Simba wako nayo kuelekea katika huu mchezo. Kitu kikubwa ambacho anatakiwa kukifanya ni discipline ya kiuchezaji. Ukiacha hayo mazingira ya atmosphere na background nzuri ya kucheza katika viwanja vya Afrika Magharibi, unaangalia pia na mchezo huu. Simba licha kwamba nimesema kwamba anaenda kutafuta alama tatu, lakini kitu kikubwa ambacho anatakiwa kukifanya, namna ya uingiaji wake, lazima aheshimu ASEC Mimosas. Hiyo lazima umheshimu. Namna ya kumheshimu ASEC Mimosas ni kuingia na mipango ambayo itakuwa na mazingira yenye kufanana kwenye kushambulia, kwenye kukaba. Picha ya haraka ambayo unaiona kichwani, hawezi kuingia na back 3 kama aliyofanya dhidi ya RS Berkane. Unatarajia kuona akiingia na double pivot, viungo wawili wenye tabia ya ukabaji. Inaweza kawa 4-2-3-1. How? Walinzi wanne, viungo wawili wenye tabia ya ukabaji. Hapo ndo unaweza kusema labda Jonas Mkude, labda Tadeo Lwanga. Waingie wacheze wote wawili. Alafu juu yao kuna kiungo mmoja wa ushambuliaji, yeyote ambaye atampendeza. Kiungo mmoja wa ushambuliaji, kiungo mmoja wa ushambuliaji anatokea kulia, kiungo mmoja wa ushambuliaji anatokea kushoto na mshambuliaji wa mwisho. Maana yake mbele anashambulia na watu wanne. Kipindiko katikati na watu wawili ambao wana uwezo kukaba vizuri. Huyu kiungo mmoja ambaye ni namba 10 pase ambaye anacheza nyuma mshambuliaji, huyu ndo ana uwezo wa kulink timu, kwa maana kucheza kama namba 8, kama namba 10, inategemea na mazingira atakavyokuwa, kwa sababu sifikiri kama Simba ataenda kudominate ile kabisa wanamfanya ASEC awe chini. Hapana, lazima ingie kwa nidhamu, na ASEC atataka kushambulia sana, kupeleka pressure kubwa, na ana uwezo huo wa kupeleka pressure kwa sababu ameshazifunga timu nzuri tu pale pale. Kwa hiyo itakavyokuwa, huyu kiungo mmoja wa ukabaji maana yake awe anashuka chini, ana link na hawa viungo wawili wa kuzuia, kwa maana Jonas Mkude na Tadeo Lwanga. Lakini advantage ya Mkude ana uwezo pia wa kucheza box to box, kwa maana kucheza kwenye dimba la chini na kusogea juu, na aliwahi kufanya hivyo rejea katika mchezo dhidi ya Nkana na Simba ambao ulichezwa hapa Dar es Salaam. James Kotea alicheza na Mkude kwenye double pivot, na wote ni viungo wa ukabaji, lakini unamuona Mkude alikuwa anapewa majukumu zaidi ya kwenda juu, kwenda kuongeza nguvu kwenye kushambulia, na ndio kitu ambacho anaweza kukifanya pia hata kwenye mchezo huu. Tadeo atacheza chini ambaye ni typical defensive, alafu Mkude anaweza akacheza kwenye box zote mbili, box ya ulinzi na box ya ushambuliaji, na yule namba 10 anakuja kumpata na Mkude muda ambao anafanya transition kwenda mbele kwenye kupeleka mashambulizi.
Na tujaribu kuangazia sasa Gharib, wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni tishio zaidi upande wa ASEC Mimosas. Wana mtu kama Aziz Ki ambaye amekuwa ni muhimili kwenye mechi za ugenini, wana Karim Konate ambaye amekuwa muhimili kwenye mechi za nyumbani. Ni nani ambaye Simba wanapaswa kumwekea, wachezaji gani ambao Simba wanapaswa kuwawekea macho ya ziada kwenye mechi hii?
Miongoni mwa timu ambazo zinacheza kitimu ni pamoja na ASEC Mimosas. Pengine ukizungumzia details za mchezaji mmoja mmoja, wana quality na quality yao inatokana na timu, namna ambavyo timu inacheza. Mimi naheshimu sana wale mafullback wao, Oscar. Wale mafullback walivyokuwa wanacheza ule mchezo wa Benjamin Mkapa, pengine haukuwa enjoy sana wakiwa wana overlap. Rejea michezo ambayo wamecheza nyumbani ASEC. Mimi nilikuwa nafuatilia ASEC tangu kwenye mechi za qualification. Wale mafullback wana overlap sana kwenda mbele kutengeneza nafasi. Walikuwa na mshambuliaji wao mmoja anaitwa Omar Diakite ambaye ameenda Salzburg sasa hivi. Omar Diakite ni mshambuliaji wa pembeni ambaye muda mwingi ulikuwa unamuona anavunjikia kati, fullback ndo ana overlap. Yaani huyu Omar Diakite ni winga ambaye anaingia ndani, fullback ndo ana overlap, ule Attohoula Yao. Ana overlap, anaenda mpaka upande wa kulia sababu ni fullback right. Ana overlap mpaka upande wa kulia, anapiga cross nyingi. Na Konate kafunga aina hiyo ya mabao. Lakini upande wa kushoto pia wana yule Salif Coulibaly ambaye na mwenyewe pia ana uwezo ku overlap mpaka juu, anatengeneza nafasi pia. Ogopa sana wale mafullback. Ukija kuangalia kwenye eneo la midfield, Stephane Aziz Ki ana uwezo. Yaani ukiacha tu ASEC inavyocheza, yeye mwenyewe ana uwezo na amethibitisha hilo. Pengine Watanzania wanaweza kama mashahidi katika mchezo wa Benjamin Mkapa. Alionekana kuwa ndo mchezaji threat zaidi eneo la midfield na ni mchezaji ambaye alifunga bao la uwezo mzuri tu. Mpira ambao alipoteza Joash Onyango kaupoka haraka haraka, kabakia na Hanok Inonga Baka akamlamba chenga, Hanok kaenda chini, Kachukua nafasi nzuri, kamwangalia Ishmanula yuko wapi, kampeleka kwenye site ambayo hawezi kufunga. Ni goli la uwezo mno kwa haraka haraka. Lakini ni mchezaji ambaye wasifu wake pia ni mkubwa kwenye kikosi cha ASEC kile. Huyu amecheza Ulaya. So amecheza yani hata yale mazingira ya mpira kwa maana ya youth, yes, makuzi yake kayapatia kule. Hii sio product ya ASEC. Ni product ya Real Valladolid ya Hispania. Kacheza timu za vijana kule. Amecheza kule, baadaye akatoka akaenda maeneo mbalimbali mpaka baadaye akaja ASEC. Na unamzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye siku chache zilizopita kimeitwa kikosi cha national team cha Burkina Faso. Hakuwepo kwenye AFCON. Ila baada ya kuondoka Kamou Malo, yule kocha ambaye alikuwa na Burkina Faso, the Stallion kwenye AFCON, amekuja kocha mpya kama Stephane Aziz Ki. Baada ya performance hii ya kwenye Confederation, ameona kuna kitu Stefan anaweza kanipa, akamuunganisha kwenye kikosi cha Burkina Faso. Burkina Faso ni miongoni mwa timu ambazo sasa hivi zina talent nyingi mno. Yaani kupata nafasi ya kuitwa kwenye national team is a big deal. Sio? Yeye ameitwa, yupo kwenye kikosi. Stephane Aziz Ki ndio MVP wa ASEC Mimosas last season. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna namna yoyote ya kumuunderrate ama kuto kuacha kumpa specific task huyu, kwa sababu anaonekana kuwa ni mchezaji hatari na ameprove kwa namba pia. Yaani licha ya wasifu wake ambao anazungumza, namba zimethibitisha aliwahurt Simba hapa. Lakini pia katika mchezo mmoja kule Cotonou pia ameshinda, sio? Kwa hiyo anaonekana ana uwezo mkubwa ambaye wanaweza kumfanyia specific marking. Kuna special marking ambayo anaweza kumpa, kwa maana kwamba huyu tusimruhusu awe free. Akiwa free huyu hatatuathiri. Kwa hiyo huyo ni miongoni mwa wachezaji wa kuangalia. Ibrahim Konate ni mchezaji mzuri kwenye matumizi ya nafasi. Sio mchezaji mjanja Konate. Konate kwanza ni mdogo, ndo anakuwa sasa hivi. Hana ule ujanja ujanja kwa maana kufanya runs kushoto kulia kwenda kupokea mipira, lakini mchezaji ambaye ni clinical finisher. Ana uwezo mzuri wa kutumia nafasi ambazo zinapatikana. Rejea mchezo dhidi ya RS Berkane. Bao ambalo lilifunga lile goli sio la kawaida. Namna ambavyo alifanya turn na kulifunga lilikuwa goli zuri sana. Kwa hiyo kuna hivyo vitu, kuna hizo details za kumwangalia Karim Konate pia, kwa maana kujua kwamba sawa ASEC inacheza vizuri kama timu, lakini mchezaji mmoja mmoja anajua kwamba huyu ni mchezaji hatari, na wanafahamu wachezaji wa Simba. Na msimu huu Oscar, nimeiona Simba wanafanya hizo special task wanazifanya sana kwa wachezaji ambao wanaonekana kuwa na athari. Rejea mchezo dhidi ya RS Berkane, yule Adama Ba alikuwa anapewa special task hapa. Huyo huyo Karim Konate, mchezo ambao alikuja hapa, mwangalia Inonga alivyokuwa anacheza naye, yani inaonekana kabisa kwamba Inonga anajua huyu dogo ana kitu ambacho kinaweza kikatuathiri kama tutamwacha. Kwa hiyo hata katika mchezo huu bahati nzuri alishacheza nao, intelligence ni kubwa, wameshakaa chini, wamesha evaluate kwamba kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna hawa ma fullback wanaweza ku overlap wakiwa nyumbani, how to play with them, tunaweza tukafanya hivi tukafanya hivi, mradi kwa beat katika mbinu. Kwa hiyo Simba ana hiyo advantage kama ambavyo ASEC nao wanayo, kwa sababu na ASEC nao wanajua pia wachezaji threat kwa upande wa Simba. Nafahamu Bernard Morrison mchezaji hatari akitokea bench, anaingia kipindi cha pili ataenda kutuhat, wanafuatilia hiyo mikanda. Yani haiwi tu jambo rahisi. Kwa hiyo utakuwa mchezo mzuri sana kwa kuzingatia kujuana kwa kila upande na kwa kuzingatia kila mmoja anamjua mchezaji gani ambaye ana athari zaidi.
Unaiona Simba, tumalizie, unaiona Simba ikienda kufuzu kwenye mechi hii? Kama sio kwenye mechi hii basi mechi ijayo kufuzu kwenda hatua inayofuata na pengine kwenda kuchukua taji.
Jibu lake taji tena. Jibu lake ni rahisi. Jibu rahisi. Inawezekana Simba wakashinda kule, inawezekana Simba akishinda kule bado inakuwa wamefuzu, sio? Sababu anakuwa na maximum point alama 10, kwa sababu anawafuatia ni ASEC ambao ASEC wana alama 6.
Wao wenyewe ASEC 6.
Maana hata akishinda mechi ya mwisho anakuwa na alama 9. Gendarmerie ana alama 4.
Yes.
Akimpiga Berkane
Anafikisha alama ngapi? 7.
anakuwa na alama 7, si ndio? Alama 7 mechi ya mwisho anamaliza Dar es Salaam dhidi ya Simba. Akimpiga Simba anakuwa na 10, wanatai na Simba.
Ana 10.
Head to head itaangaliwa.
Si ndio?
Si ndio unavyosema wewe? Head to head, sio? Sasa head to head wote wanakuwa na maximum points alama 10. Ene tuwaweke kiporo. RS Berkane.
Inategemea, maana yake inawezekana kanuni zikawa zinaangalia nani kwenye kama metai, nani ka score goli nyingi.
Of course goal difference, head to head zote zinaangaliwa.
Yes.
Nani ambaye anapita na maximum advantage, ambaye anaenda kwa mahesabu ya haraka.
Kwa mahesabu ya haraka pasipo na kupoteza muda, Oscar, Simba akishinda Cotonou amequalify. Umeelewa? Amequalify. Kwa hiyo inawezekana Simba akaqualify Cotonou, inawezekana. Ya, lakini kwenye swala la ubingwa, ubingwa ni kesi nyingine, kwa sababu napata wakati mgumu kusema Simba anaweza kwenda kuchukua ubingwa kwa sababu kuna timu nyingine ambazo zinafanya vizuri sana pengine kuliko hata Simba kwenye maeneo mengine. Yaani wanashinda kibabe, umeelewa? Kuna timu ambazo hazijapoteza mchezo wowote. Kuna timu ambazo hazijatoa sare. Kuna timu ambazo hazijatoa sare mpaka sasa. Pyramid ya Misri wameshinda michezo yao yote minne.
Wale jamaa wana enjoy ugenini.
Yeah, ndio hivyo, zipo nyingi. Kuna Pyramid, kuna Orlando Pirates wenyewe na timu nzuri ambayo inaweza ka challenge, kuna TP Mazembe wana timu nzuri pia wanaweza ka challenge. So bado yani kusema Simba anaenda kuchukua bingwa bado. Alafu Simba group stage wamekuwa wakizifanya vizuri miaka mingi sasa. Almost mwaka wa 4 wa 5 huu wanafanya vizuri kwenye group stage, lakini kwenye playoff kuelekea kwenye huo ubingwa stories zinakuwa tofauti. Kwa hiyo tunasubiri kuona mwaka huu anatuletea nini.
Bwana, kila la heri kwenye jukumu lako ya hii mechi.
Asante sana.
Tumemsikia vizuri kabisa na naamini kwamba umepata chakula kilicho bora kabisa kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili hii tarehe 20 ambao utapigwa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Nikufahamishe kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi nyumbani Tanzania. Watafute Instagram kama K4S Security. Lakini pia tunao Merere Sportswear, hawa ni wauzaji wa jezi za aina zote, jezi original, na wana print hizi jezi kwa bei nafuu kabisa. Jezi za timu zote ukienda pale unazipata. Tunao pia Robi Sportswear ambao hawa ni wauzaji wa raba kali na viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo jirani na Big Bone Shell. Waone pale alafu uweze kujipatia jezi yako, raba yako na kiatu chako kikali kabisa. Tuko pia na Vunja Bei. Vunja Bei hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports Club. Ukiwatembelea utapata uzi wako mkali na uliokwenda shule. Tunao pia Fabulous Perfume. Hawa ni mabingwa na wataalamu wa masuala ya manukato ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ukihitaji kunukia vizuri, basi jibu lako ni Fabulous Perfume. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mipesi aina ya XCMG. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV, yote mema na bora yanaendelea kukuangukia kutokea kwetu. Chao.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.